Mambo mengi sana yameendelea kuibuka kutokana na kile ambacho kilifanyika jana, Harmonize kumvalisha pete ya uchumba Kajala. Kuna stori nyingi sana ambazo zinaendelea kusikika kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia zimeendelea kusababisha mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa muda bana ndo umegoma kutosha hivi. Sasa nimepita kwa Soudy Brown kule, pia kuna mazito ambayo ameyaibua akitoa maelezo kuhusiana na kile ambacho Harmonize na Kajala jana wamekifanya, kwamba kulikuwa na kizuizi kilitakiwa kufanyika, lakini Kajala akabidi tu asikubali dau nono ili kughailisha kutokea kwenye engagement party yake. So kwa maelezo ambayo ameyatoa Soudy Brown, anadai Kajala alilipwa kiasi cha milioni 200 asitokee amwadhiri Harmonize, lakini akagoma kupokea hizo pesa. Aliandika kupitia ukurasa wake hivi: najaribu kuvaa viatu vya yule mtu aliyemuita Kajala na kutaka kumpa milioni 200 ili amtose Harmonize siku ya leo. Akiona hii picha ya wapendanao anaumiaje moyoni? Eti Kajala alitakiwa kusubiri maandalizi yote yafanyike, kisha leo siku ya tukio asitokee kwenye tukio. Eti amuage Harmonize anakwenda saluni, lakini asiende huko saluni na moja kwa moja aelekee airport kusafiri kwenda Dubai. Ama kweli Kajala ni mwanamke na nusu, amekataa milioni 200 baada ya kupenyezewa taarifa hizi. Nimekaa najiuliza kwa nini music label zinachukiana namna hii hadi kwenye masuala ya kifamilia. Jamani, acheni hizo mambo ya mziki yabaki kwenye mziki. Hongera Frida na Rajabu kwa kukwepa mishare ya walimwengu. So anatutonya Soudy Brown kwamba Kajala alilipwa milioni 200 akapewa na ofa ya kwenda kula bata Dubai, akaambiwa tu sharti asitokee kwenye engagement party ya kwake yeye na Harmonize. Lakini pia Kajala bana hajataka kumlet down Harmonize kwa sababu ni mwanaume ambaye amempambania sana na amesemwa sana kwa ajili ya Harmonize, na amebidi tu azitose pesa zote ambazo amezipewa. Sasa baada ya Soudy Brown kutoa kodi hiyo na kutaja mambo ya lebo, watu wengi wakaanza kumhusisha Diamond Platnumz na record label nzima ya WCB, yani Wasafi, wakidai kwamba hawa ndo watu ambao walitoa kitita hicho cha pesa kwa Kajala wakitaka kumbribe asiweze kutokea kwenye shughuli. Hata hivyo, hili swala limetiliwa mkazo na Mwijaku ambaye yeye amesema tukubaliane kuwa Harmonize kaharibu ubingwa wa Yanga, sioni kelele wala nderemo, au mganga wa Kajala ni mkweli sio muongo, au ubingwa ni wa magumashi. Hehe. Akaweza kuposti picha ya Juma Lokole, Mbosso, Diamond Platnumz na Baba Levo wakiwa wana huzuni kabisa, akimaanisha hawaamini kile wanachokiona na wamepigwa na kitu kizito kichwani kwa sababu ya hili ambalo limetokea kwa bibie Kajala na Harmonize kuwa sawa, lakini pia ka Paula kuwa moja kati ya watu ambao walikomplete furaha yao. Mambo yamekuwa mengi, zinasikika stori nyingi na yanasemwa mengi sana kwenye matukio yote ambayo yalihappen siku ya jana, na actually vitu vyote ambavyo vinaendelea kwa hivi sasa vimeendelea kutengeneza headline kwa namna tofauti tofauti, lakini pia muda huo huo vimeendelea kufanya mambo yazidi kuwa mengi, japo tu muda ndo umeshindwa kutosha. Haya ni baadhi ya matukio ya siku ya jana.
Piga goti baba, wa kwako huyo. Asante, asante wewe. Wow. Rudia mama, tafadhali tunakuomba chini ya mguu wako. Sikuipata, nakupenda leo, nakuomba Kajala, please.
Rajabu, nitakupenda leo, kesho hadi milele.
I love it. I love it.
Kijana mwaminifu, habari zako ninazo. Hongera, umemwongoza kijana toka mdogo, amemachua, na baada ya kumachua na leo unamuingiza kwenye maisha kama uliopitia wewe. Ukisikia kiongozi anakaa kwenye misingi, ndio namna umekaa kwenye misingi. Sio unamuongoza msanii kutwa kuchwa uasherati, kutwa kuchwa uasherati, sio kiongozi. Kiongozi unamuongoza msanii, unampeleka kwenye njia sahihi. Leo anaingia, ana safari yake, anaanza kuingia kwenye maisha ya ndoa.
Basi Mwijaku atamaliza.
Kijana mwaminifu, habari zako ninazo. Hongera, umemwongoza kijana toka mdogo, amemachua, na baada ya kumachua na leo unamuingiza kwenye maisha kama uliopitia wewe. Ukisikia kiongozi anakaa kwenye misingi, ndio namna umekaa kwenye misingi. Sio unamuongoza msanii kutwa kuchwa uasherati, kutwa kuchwa uasherati, sio kiongozi. Kiongozi unamuongoza msanii, unampeleka kwenye njia sahihi. Leo anaingia, ana safari yake, anaanza kuingia kwenye maisha ya ndoa.
Basi Mwijaku atamaliza.
Kijana mwaminifu, habari zako ninazo. Hongera, umemwongoza kijana toka mdogo, amemachua, na baada ya kumachua na leo unamuingiza kwenye maisha kama uliopitia wewe. Ukisikia kiongozi anakaa kwenye misingi, ndio namna umekaa kwenye misingi. Sio unamuongoza msanii kutwa kuchwa uasherati, kutwa kuchwa uasherati, sio kiongozi. Kiongozi unamuongoza msanii, unampeleka kwenye njia sahihi. Leo anaingia, ana safari yake, anaanza kuingia kwenye maisha ya ndoa.
Basi Mwijaku atamaliza.
Kijana mwaminifu, habari zako ninazo. Hongera, umemwongoza kijana toka mdogo, amemachua, na baada ya kumachua na leo unamuingiza kwenye maisha kama uliopitia wewe. Ukisikia kiongozi anakaa kwenye misingi, ndio namna umekaa kwenye misingi. Sio unamuongoza msanii kutwa kuchwa uasherati, kutwa kuchwa uasherati, sio kiongozi. Kiongozi unamuongoza msanii, unampeleka kwenye njia sahihi. Leo anaingia, ana safari yake, anaanza kuingia kwenye maisha ya ndoa.
Basi Mwijaku atamaliza.
Kijana mwaminifu, habari zako ninazo. Hongera, umemwongoza kijana toka mdogo, amemachua, na baada ya kumachua na leo unamuingiza kwenye maisha kama uliopitia wewe. Ukisikia kiongozi anakaa kwenye misingi, ndio namna umekaa kwenye misingi. Sio unamuongoza msanii kutwa kuchwa uasherati, kutwa kuchwa uasherati, sio kiongozi. Kiongozi unamuongoza msanii, unampeleka kwenye njia sahihi. Leo anaingia, ana safari yake, anaanza kuingia kwenye maisha ya ndoa.
Basi Mwijaku atamaliza.
Kijana mwaminifu, habari zako ninazo. Hongera, umemwongoza kijana toka mdogo, amemachua, na baada ya kumachua na leo unamuingiza kwenye maisha kama uliopitia wewe. Ukisikia kiongozi anakaa kwenye misingi, ndio namna umekaa kwenye misingi. Sio unamuongoza msanii kutwa kuchwa uasherati, kutwa kuchwa uasherati, sio kiongozi. Kiongozi unamuongoza msanii, unampeleka kwenye njia sahihi. Leo anaingia, ana safari yake, anaanza kuingia kwenye maisha ya ndoa.
Basi Mwijaku atamaliza.